Kampuni ambayo imeingia mkataba na klabu ya soka ya Yanga, anaizungumzia GSM ambayo ndo anatengeneza jezi ama ni mzabuni aliyekula dili ya kuweza kutengeneza jezi kwenye klabu hiyo. Baada tu ya jezi hizo kutolewa, taarifa ambazo zilikuwa zikiripotiwa kwamba jezi zilimalizika faster sana, ila kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba kama wameagiza ama mzigo ulikuwa na jezi 1000 kwa nini zisimalizike? Sasa GSM imeweka wazi na uongozi pia wa Yanga umeweka wazi na kusema kwamba sasa jezi hizo zinapatikana kwenye maduka yao ama kwenye sehemu zote ambazo zimetangazwa ambazo zinauzwa jezi hizo, lakini pia maduka yote ya GSM ambayo yatakuwa yakiuza jezi hizo. Amezungumza na waandishi wa habari, namzungumzia kaimu katibu mkuu lakini pia ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dismas Ten ambaye amesema kuwa sasa maduka yote ya GSM jezi zinapatikana na hakutakuwa tena na usumbufu ambao watu pengine waliweza kupata kwa kumalizika kwa jezi hizo mapema tu baada ya jezi hizo kuweza kumalizika. Na kukutanisha na Dismas Ten, huyu hapa, msikilize akizungumza na akitoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na jezi hizo za Jangwani. Teni
Jezi ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya jezi za msimu huu zilivyotolewa kwa mara ya kwanza, lakini tushukuru kwamba hata wapinzani wetu wametambua kwamba sisi tuna jezi nzuri na wao walikuwa tayari kuzivaa, mmojawapo akiwa anyway. Naweza kusema tu GSM wametuhakikishia kwamba leo hii jezi zipo kwenye maduka yao yote, kwa maana Pugu Mall, Msasani na maduka mengine yote ya GSM, jezi za Young Africans za msimu huu zinapatikana. Kwa hiyo ni time tu ya wanachama na mashabiki wetu kwenda kwenye maduka ya GSM kwa ajili ya kupata original kit ya Young Africans ya 2019 2020. Una shine kwa namna yoyote ambavyo wewe unaweza kuona. Asanteni sana.
eti ni kweli hata upande wa pili, nazungumzia kwa wapinzani wa Yanga, wamezipenda jezi hizi ama ni maneno tu ya Dismas Ten ambaye amesikika anasema kwamba hata upande wa pili wamekubali jezi ya watani wao na wanakubali kile ambacho kimeweza kudisainiwa, kwa maana kwamba jezi namna ambavyo inaonekana. Nilipitia baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti, wengi walionekana kutokukubaliana ama kutokukubali na mzigo ambao uliletwa, kwa maana kwamba anasema kwamba jezi si nzuri kwa kiwango ambacho walikuwa wakitarajia. Hayo yalikuwa ni mawazo ama maoni ya mashabiki. Maoni siku zote yanakuwaga ni maoni huru, mtu anaweza kuzungumza kile ambacho anaweza kukisikia ama kile ambacho anasikia yeye kuweza kukizungumza. Lakini hongera kwa klabu ya soka ya Yanga kwa hatua kubwa sana ambayo wameweza kuipiga kwa kuweza kuhakikisha kwamba wameishusha mzigo na ukamalizika. Wapo wanasema kwamba jezi ilikuwa 1000, sasa sijajua, lakini GSM wamehakikisha kwamba mzigo upo wa kutosha. Sasa mpenzi pamoja na shabiki wa klabu ya soka ya Yanga unaweza kusogea kwenye maeneo ambayo yanapatikana jezi hizo, na nikusihi ununue jezi original ambayo itakuwa na faida kwa klabu kwa ujumla, kwa maana kwamba mapato yataenda moja kwa moja kwenye klabu. Achana na kununua jezi mitaani, nenda kwenye sehemu ambazo zimeelekezwa zinapatikana jezi hizo kwa bei elekezi ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia na kampuni ambayo imeweza kula dili ya kuweza kutengeneza jezi hizo. Una maoni yoyote ama una chochote ambacho unataka kukiandika, ni ruksa iandike, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ni kusihi pia uweze kutangaza biashara yako ama kukuza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia Voice Kitaa TV. Basi tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Mkaribishe ndugu yako na rafiki yako wa karibu, mwambie asubscribe kupitia Voice Kitaa TV ili awe wa kwanza kila siku kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea.